Mtindo sasa umeingia, mwanamke hapendezi ila aongeze kope, na sidhani kama kumezaliwa mtu hana kope. Hata mtoto mchanga akizaliwa huwa ana kope nyembamba hafifu kidogo, na nyusi pia huwa ni kidogo, lakini kila akikua, as the child grows, na nyele zile za mwili za kuwa, za kichwa za kuwa, kope za kuwa, na nyusi pia za kuwa. Kwa hivyo hii masala ya kope sasa pia mimi yanishangaza kwamba kope zinawekwa gamu. Sasa ikifika wakati wa kutawadha, je, watawadha kisawasawa au wajidanganya tu, waosha uso halafu na mikono, wajipangusa kichwa, masikio, miguu, waenda zako kusimama mbele ya Mola wako, walekea kibla, na huku waleta nini hino takbiratul ihram, wewe waswali. Je, umetangulia kutawadha hiyo ya kuweka? Na ikiwa utaweka na umetawadha, kila kipindi utatoa? Maanake mimi nishaona wanawake ya fatahi ya razak, mwanamke wa Kiislamu alfajiri swala swala yakitoka nyumbani ashabandika kope, na mtu hahofei, hafanye hofu na afya yake ya macho, kuona kwake. Zile ni kemikali, kuna na gamu pale, yaweza ikatoka kidogo kijitone tu ikakuingia kwenye mboni yako na pengine ushapofuka. Jamanini, hunu ni upambe, hunu ni umaridadi, ama ni upambe, ama ni tohara, ama ni usafi? Tuangalie hii vile tunavyojipamba, tumeingia kwenye mahala gani sisi wanawake? Kisha unatengeza maumbile ya Mwenyezi Mungu, ashakuumba vizuri sana. Kwa nini waongeza na hujihofii afya yako?